Naomba tukae. Mungu awabariki. Hali ya hewa nzuri ambayo inakupa baridi wewe na inakupa sababu ya vitu vingi. Watu wengi wanakuwa nazo sababu nyingi kwa ajili ya hali ya hewa. Mungu aisaidie, asaidie watu wa Mungu wampende Mungu zaidi katika hali yoyote. Amen. Hebu inamisha kichwa chini, fumba macho. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Baba Mungu, ninasema ni asante. Asante Roho Mtakatifu kwa ajili ya siku hii. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya watu wako. Asante Bwana kwa ajili ya asubuhi ya leo. Baba, tunaomba neema yako. Baba, tunaomba ushindi wako. Baba, tunaomba nguvu zako. Baba, tunaomba uweza wako. Baba, tunaomba mamlaka yako. Simama nasi Roho Mtakatifu. Tuwezeshe, tusaidie. Neno lako lijae nguvu na uweza na maarifa. Neno lako liwe nguvu kwetu. Neno lako tupigishe hatua moja kwenda hatua nyingine. Ni katika jina la Yesu Kristo nikiomba na kuamini. Hebu sema amen. Sasa nitaomba katika siku ambayo nataka nifundishe kwa ndani sana ni leo. Siku ambayo nahitaji nifundishe kwa undani sana ni leo. Na aliyekosa leo hatajisamehe mwenyewe. Nahitaji niongee kwa undani sana. Niweke msingi. Msingi huu ambao nauweka ni kwa ajili ya kongamano ambayo tunalianza Jumanne ya maombi ya kuvunja maagano. Kwa sababu hiyo, jitahidi sana unisikilize. Kama ni mwandishi, uandike vizuri. Baadaye nitakugawia vipeperushi na wale ambao nimewabatiza jana na wale ambao wameshalipia vyeti nitawakabidhi vyeti vyenu. Kwa hiyo naomba weka akili sana kwangu. Nisikilize sana. Hebu shika daftari yako na kalamu yako. Andika somo letu, kama roho yako ifanikiwavyo ndivyo utakavyofanikiwa. Kama roho yako ifanikiwavyo ndivyo utakavyofanikiwa. Na ndio maana nataka unielewe sana na unielewe sana. Kama roho yako ifanikiwavyo ndivyo utakavyofanikiwa. Kufanikiwa sio jambo la ajali. Kufanikiwa sio ajali eti itokee ghafla mtu amefanikiwa. Eti imetokea tu umefanikiwa. Kufanikiwa na roho yako inategemea sana. Mafanikio inategemea sana na roho yako. Kwa sababu Mafanikio ni jambo la kiroho, au kufanikiwa ni jambo la kiroho. Kufanikiwa si jambo la kimwili. Kufanikiwa ni jambo la kiroho. Na kwa sababu ninahubiria Wakristo ambao ni wa kiroho na waliookoka, ni vizuri sana kunisikiliza, kwa sababu vilio vya watu wengi ni kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Na hata kama yuko kanisani, anasali, anaabudu, ila kuna namna tu tunajitia moyo na tunaishi, ila kuna vitu ambavyo tunashindwa kuvifanikisha na hatufanikishi. Na inabidi tumuombe Mungu na tusimame na Mungu, kwa sababu kwenda mbinguni ni haki yetu, kwa sababu tumeshaokoka. Lakini kufanikisha jambo linahitaji mwongozo mwingine. Napoongelea kufanikiwa, kufanikiwa ni mtu aliyefaulu kufanikisha kitu. Ni mtu aliyefaulu kufanikisha kitu. Na ukweli, kufanikisha kitu ni asili iliyomo ndani ya mtu. Kufanikisha jambo lolote ni asili iliyomo ndani ya mtu. Na hiyo asili ni Mungu ndiye aliyeiweka ndani ya mtu. Mungu aliweka ndani yetu kufanikisha. Kufanikiwa ni kitu cha ndani. Kufanikiwa ama kufanikisha si kitu cha nje. Mafanikio ni kitu cha ndani. Na ndio maana kuna mtu ambaye hajawahi kufanikisha jambo lolote. Anaweza akajiuliza maswali, kwani mimi ni tofauti gani na wengine? Mbona sijafaulu kufanikisha jambo lolote? Na ndio maana leo unatakiwa unisikilize kwa utulivu zaidi, kwa sababu kila mmoja Mungu amemwekea uwezo ama neema ya ndani kwa ajili ya kufanikisha jambo fulani. Ndani, kufanikisha ni ndani. Hatufanikiwi kutoka nje. Hatufanikishi jambo kutoka nje yaje ndani. Tunafanikisha kwa uwezo ule wa ndani ili iweze kutokea nje. Sio ya nje yaje ndani. Ni ule uwezo wa ndani ndio unafanikisha mambo yaweze kutokea nje. Sasa kama uwezo wa ndani kwako haupo, kama uwezo wa ndani kwako umetoweka, haiwezi kawa rahisi kuweza kufanikisha kitu hata kama unakitaka kitu. Kuweza kufanikisha kitu hata kama unakiomba. Kuweza kufanikisha kitu hata kama ni cha kwako. Inategemea na namna ambavyo ndani palivyofanikiwa ili uweze kuona mafanikio yake nje. Mungu ametuwekea hii neema ya kufanikiwa, ya kufanikisha. Si kwamba Mungu haikuweka ndani yetu. Mungu aliweka ndani yetu. Na ndio maana mtoto mdogo anapozaliwa huwezi kumfundisha kunyonya. Mama yake hawezi kumfundisha mtoto kunyonya. Kunyonya kunakuwa ndani ya asili ya mtoto. Na mtoto anaponyonya, anyonyi kwa kutoa maziwa nje, ananyonya kwa kuweka maziwa ndani. Anajifanikisha yeye ndani. Ili asife, unyonya maziwa ili yaingie ndani. Amefundishwa na nani kunyonya maziwa yaje ndani? Bado mtoto mchanga mdogo, hawezi kusema, hawezi kuongea. Amejuaje? Ni ile nature, ni ile asili ambayo Mungu aliweka ndani ya mtu kwa ajili ya kufanikisha. Ndio maana anajipambania mwenyewe maisha yake ili aweze kufanikisha kunyonya ili aendelee kuwa hai.
Ukifungua Isaya ile sura ya 48, ndio maana nimesema siku ya kunisikiliza sana ni leo, na siku ya kuwa mtulivu sana na mimi nisubiri nifundishe kwa undani ni leo, na masikio yako ya rohoni yafunguke sana tena sana. Ukifaulu kunielewa hapa vizuri, tutaelewana vizuri pia hata kwenye kongamano ambayo ni ya kuvunja maagano. Isaya 48 mstari wa 15, naomba nisome hapa. Isaya 48 na ule mstari wa 15, Biblia imeandikwa, mimi naam, mimi nimenena, naam, nimemuita, nimemleta, naye atafanikisha njia yake. 16, nikaribieni, sikieni haya. Tokea mwanzo sikunena kwa siri, tangu yalipokuwapo mimi nipo, na sasa Bwana Mungu amenituma na roho yake. Bwana Mungu amenituma na roho yake. Ukiona hii roho si Roho Mtakatifu, hii ni roho ya asili ya roho. Nimemuita, nimemleta, nimenena naye, naye atafanikisha njia yake. Kufanikisha njia yako ya maisha yako ni roho yako ndiyo sababu kubwa ya kufanikisha mambo yako, kufanikisha shughuli zako, kufanikisha hatua za maisha yako ni roho yako, is your spirit. Bwana amekuleta, amenena ili afanikishe roho yako, ili afanikishe njia yako, inategemea na roho yako. Kwa hiyo tunaona nguvu kubwa ya mtu kufanikisha jambo, kufanikisha kazi, kufanikisha ndoa, kufanikisha kujenga, kufanikisha biashara, kufanikisha safari za kimataifa, kufanikisha kuwa mtu wa aina fulani kwenye maisha yake, inategemea na ile nguvu ya roho iliyomo ndani yake. Kufanikisha kitu chochote na kikaonekana mbele ya jamii, kikaonekana mbele za watu, inategemea na ile roho yako. Ile roho yako iliyomo ndani yako ndiyo sababu kubwa ya kuweza kufanikisha maisha yako. Hatufanikishi vitu kutoka mwilini. Sio mwili wetu ndiye inayefanikisha mambo. Si kupambana kwetu ndio tunachofanikiwa. Si kupigana kwetu sana ndio sababu ya sisi kufanikisha. Si kujipamba na kujilemba kwa namna yoyote ndio sababu ya sisi kufanikisha vitu fulani. Inategemea na roho yako, kwa sababu vinaanzia ndani ili viapie nje. Havianzii nje ili viingie ndani, vinaanzia ndani ili vitokee nje. Na ndani kuna nini? Ukisema ndani unaongelea roho, kwa sababu mwanadamu ni mkusanyiko wa vitu vikuu vitatu, anaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni mwili. Huyu ndiye mwanadamu wa aina yoyote, awe mimi, awe wewe, awe nani, huyo ndiye mwanadamu ambaye ni roho. Huyo ndiye mwanadamu ambaye ni nafsi. Huyo ndiye mwanadamu ambaye ni akili, ambaye ni mwili. Sababu hiyo, mwanadamu mwenye ufahamu mzuri, mwanadamu mwenye akili nzuri, anatakiwa tambue elimu hii ya kwamba roho yangu ndiye Mungu aliyeibariki. Mungu aliweka kila kitu ndani ya roho yangu. Kuna vitu Mungu ameweka vitu fulani ndani ya roho yangu. Inategemea na roho yangu ili nifanikiwe. Inategemea na roho yangu ili maisha yangu yawe ya aina fulani. Inategemea na roho yangu jinsi ilivyobarikiwa ili niwe mtu wa aina fulani. Kwa hiyo haitegemei na jinsi ulivyo mwilini ndivyo utakavyoweza kufanikisha vitu.
Haitegemei jinsi ulivyo katika hali ya maumbile ya mwili wako. Labda wewe ni bouncer sana, labda wewe ni mrembo sana, labda wewe ni handsome sana, ndio sababu ya kuweza kufanikisha maisha yako yakae vizuri. Hapana. Na ndio maana ukipambana kinje, ukifight mwilini, unaweza ukachoka kwa sababu hauoni kufanikisha. Sababu ni nini? Si mwili ndio inayefanikisha, si vitu vya mwilini ndivyo vinavyoinua mtu. Ni vitu, ni uwezo wa roho, ni vitu vilivyomo ndani ya roho yako ndivyo vinavyokuinua. Ukifungua Mhubiri ile sura ya 9, ukisoma Mhubiri ile sura ya 9, na ndio maana tunapofundisha hii kanisa hili ni kanisa la kiroho, na mtu aliyokoka ni mtu wa kiroho. Kama mtu wa kiroho asipotambua elimu ya kiroho, ni mtu ambaye huwezi ukampata kimaisha, ni mtu ambaye atahangaika kesho. Na ndio maana mtu anayekuja kanisani ni mradi afanye jambo fulani na aondoke, ni kama anajisumbua bure. Lazima aelewe kanuni. Unakuja kanisani kwa ajili gani? Kwa nini unakuja kwa Mungu? Isifike hatua unakuja kwa Mungu kwa sababu ni fashion, kwa sababu unaenda tu kusali. Kuna watu husema naenda kusali, siku nikifa nipate namna kuzikwa. Hapana, tunahitaji kuona Mungu aliyetubariki. Tunahitaji tuone ni huyu Mungu ametufanikisha. Na Mungu aliyetubariki na anataka tufanikishe, mafanikio yake yote aliachia rohoni. Haendi zaidi ya hapo. Vitu vyote vya kwako aliviachia rohoni, basi inatakiwa vitoke sa rohoni ili uanze kuviona katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo kupambana mwilini si sababu wewe ujenge nyumba nzuri. Kupambana mwilini si sababu wewe upate ndoa. Kupambana mwilini si sababu wewe uwe na gari nzuri. Kupambana mwilini si sababu wewe maisha yako yawe sawa. Inategemea rohoni kwako pakoje ili maisha yako yawe sawa. Mhubiri anasema, Mhubiri sura ya 9 na ule mstari wa 11, Biblia imeandikwa. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 11, Biblia imeandikwa, nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye mbio washindao katika michezo, wala si walio hodari washindao vitani, wala si wenye hekima wapatao chakula, wala si watu wa ufahamu wapatao mali, wala wenye ustadi wapatao upendeleo, lakini wakati na bahati huwapata wote. Lakini wakati na bahati huwapata wote. Tukiongelea wakati, tunaongelea mambo ya kiroho. Maana wakati ni wakati, ni Mungu ndiye mwenye wakati wake, na Mungu ndiye anabeba wakati. Kwa nini mtu aliye na ufahamu ashindwe kupata chakula? Kwa nini mtu mwenye hekima ashindwe kufanikiwa? Kwa nini mtu aliye stadi ashindwe kushinda vita? Kwa nini mtu mwenye nguvu ashindi? Na wakati tukiona mtu mwenye nguvu tutajua wanashinda. Kwa hiyo inamaanisha si nguvu za mwilini. Maana yake si nguvu za mwilini ndizo zitupaye mafanikio ya maisha yetu. Si akili za mwilini ndio tupaye mafanikio yetu. Unaweza kawa mwenye nguvu, unaweza kawa ni stadi mzuri sana, leo ni stadi wa ujenzi, unajenga vizuri. Ukijenga kila mmoja anafurahia ujenzi wako, lakini sio ndio ikupaye mafanikio. Mhubiri anasema nimekaa na kuona hapa chini ya jua kuna vitu vinamshangaza. Nilitegemea kwamba huyu na ufundi wake angetakiwa awe tajiri mkubwa. Inakuwaje huyu na ufundi wake si tajiri? Mhubiri anashangaa, hii dunia ikoje? Mbona kama ieleweki? Mbona kama dunia hii inashangaza? Nilitegemea na urembo wa huyu dada angelikuwa na ndoa nzuri. Inakuwaje na urembo wake wote hana ndoa? Shida ni nini? Labda hata wewe unaweza ukajiuliza maswali. Hata jirani yako anaweza akajiuliza.
Mimi nikijiangalia mimi na wewe na kuona wewe una akili kunizidi, lakini mbona hufanikiwi wewe? Nikijiangalia kati yangu mimi na wewe naona wewe ni mzuri zaidi yangu, mbona wewe hujaingia kwenye ndoa? Mhubiri anashangaa, hapa chini ya jua nimekaa nimeangalia, yaani nimeangalia nimeona kitu cha ajabu sana hapa chini ya jua. Yaani nikaangalia nikatazama, haelewi kwa nini mtu unayemuona ana akili shuleni lakini bado hajafanikiwa. Alikuwa na elimu nzuri lakini yule yule ndiye ambaye mambo yake ni magumu zaidi. Sasa iweje sasa? Je, niombe akili ili nifanikiwe? Je, niwe mtu mwenye nguvu? Nijifunze nini? Kwa nini huyu na uwezo wake mzuri lakini bado hajaendelea? Mhubiri anaangalia anashindwa kuelewa. Ni kweli, ni kweli. Unaweza pia na ukashindwa kuelewa. Unashangaa mtu ambaye yuko vizuri lakini bado analia ugumu sana wa maisha, bado analia mambo magumu sana. Sababu ni nini? Sababu vitu vya mwilini havifanikishi maisha ya mtu. Mambo ya mwilini hayakufanyi uweze kufaulu. It depend about, inategemea na roho yako. Maana Mungu ambaye ni roho usema na roho, ubariki roho, ufanya kila kitu kwa ajili ya roho. Ukiwa unaingia kanisani, usipojua mambo ya roho, usipojua mambo ya kiroho, bado wewe ni mchanga sana katika maisha yako, na bado wewe ni mtu ambaye huwezi ukafaulisha kitu hata kama unakitaka. Elimu kubwa ya Mkristo anatakiwa atambue sana uwezo na vitu vya rohoni ili aweze kwenda na kufaulisha mambo. Waefeso ile sura ya hebu tufungue Waefeso. Nataka unisikilize kwa makini sana. Labda leo utaanza kuelewa na maamuzi tabaki ni kwako wewe, ama ubaki na maisha yako hayo hayo, ama ukubali kubadilisha aina ya maisha yako. Waefeso ile sura ya kwanza mstari wa 3, Biblia imeandikwa, atukuzwe Mungu. Ndiyo, kwa ajili gani? Atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Alitubarikia wapi? Katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Inamaanisha hivi: kwanza tunamuinua Mungu, tunamtukuza Mungu. Kumtukuza kwako Mungu wewe si lazima uone vitu vya mwilini. Lazima huyu wanamuinua Mungu kwa sababu amebariki watu baraka za rohoni. Amebariki roho ya mtu fulani, ameinua roho ya mtu fulani. Na hizo baraka ambazo huyo mtu ameinuliwa, ameinuliwa wapi? Si mwilini. Huyo mtu hajainuliwa mwilini. Na ndio maana yuko ambaye mwilini ni maskini kabisa, mwilini amechoka, mwilini ni wa kawaida, mwilini ni mtu asiyeeleweka, lakini atukuzwe Mungu ambaye amembariki baraka za rohoni. Kuna jinsi ambavyo huyu mtu anayeonekana wa kawaida mwilini, lakini wa rohoni akimwangalia anamtukuza Mungu kwa ajili yake. Wa rohoni akimwangalia anamshukuru Mungu juu ya huyu dada, anamshukuru Mungu juu ya huyu kaka, anamshukuru Mungu juu ya huyu mtu. Aise, huyu mtu ni wa ajabu, Mungu amempendelea. Watu wa Mungu, kuna watu Mungu amewapendelea lakini mwilini hawaonekani. Mungu amewapendelea, amewapendelea baraka za rohoni. Nimewabariki baraka za rohoni. Baraka za rohoni zinaonekana wapi? Ndivyo Mkristo anatakiwa afahamu. Baraka za rohoni zinaonekana katika ulimwengu wa roho. Ndio maana Biblia inasema hivi, ameinuliwa atukuzwe mtu aliyebarikiwa baraka zote za rohoni. Wapi? Katika ulimwengu wa roho. Usipokuwa na ujuzi na ufahamu kwa habari ya ulimwengu wa roho, bado wewe ni Mkristo wa kawaida ambaye hautafanikisha hata kama unasali. Wangapi wananielewa? Hebu nipungie mkono kama tuko pamoja. Sema amen. Sema amen. Katubariki baraka za rohoni. Hizi baraka hazionekani mwilini. Hizi baraka hatuzioni kwenye ulimwengu wa mwili.
Hizi baraka zinaonekana rohoni. Nani anayeziona hizi baraka za huyu mtu? Ni vile viumbe vya rohoni, ni wale watu wa rohoni. Najitahidi nisihubiri, natamani nifundishe ili sikio la mtu linisikie. Ni vile viumbe vya rohoni ndivyo vinavyoona baraka ya mtu mmoja rohoni. Viumbe vya rohoni ni viumbe gani? Viumbe vya rohoni, Mungu mwenyewe ni roho, shetani pia ni roho, mapepo pia ni roho, mashetani pia ni roho, majini pia ni roho, mizimu pia ni roho, wachawi ni watu wa rohoni, waganga wa kienyeji ni watu wa rohoni. Wana uwezo wa kuona vitu vyenye ulimwengu wa roho. Hebu niangalie. Wangapi wananielewa? Sema amen. Sema tena amen. Wachawi ni watu wa rohoni, wana uwezo wa kuona baraka za mtu rohoni. Waganga ni watu wa rohoni, wana uwezo kuona baraka za mtu katika ulimwengu wa roho. Manabii ni watu wa rohoni, watumishi wa Mungu waliyebeba macho ya kiroho wana uwezo kuona baraka za mtu katika ulimwengu wa roho. Mashetani ni viumbe vya rohoni, vinaweza kuona baraka za mtu aliyebarikiwa katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho wana uwezo wa kuona. Mizimu ya kwenu ina uwezo wa kuona, tena mizimu ya ukoo ina uwezo wa kuona aliyebarikiwa na Mungu rohoni katika ulimwengu wa roho wanaona. Inamaanisha hivi, wanaoona baraka zetu ni viumbe vya rohoni, lakini viumbe vya mwilini hawaoni baraka zetu. Viumbe vya rohoni wanaona baraka zetu, wanajua baraka zetu, wanamjua mtu aliyeneemiwa sana na Mungu. Mwilini hawawezi wakatujua na hawawezi wakatuelewa. Wanaweza kaongea lolote kwa ajili yako, wanaweza wakakuacha, wanaweza wakasema lolote, lakini viumbe vya rohoni vinamjua huyu mtu. Inamaanisha ulimwengu wa roho ni ulimwengu usioonekana kwa macho, lakini ulimwengu halisi uliopo. Ina maana ulimwengu wa roho ndio ulimwengu mama unayezalisha vitu hapa katika ulimwengu wa mwili. Ina maana ulimwengu wa roho inajua kila kitu cha mtu, ama ni akiba, ama ndio asili ya maisha ya mtu ambaye anaishi hapa chini ya jua. Lakini ulimwengu wake wa roho huwa kuna mapambano mengi, kuna vitu vingi katika ulimwengu wake wa roho. Uwe unajua ama hujui wewe, ila kwenye ulimwengu wako wa roho kuna vitu vingi sana ambavyo wa rohoni wanaviona. Nisikilize, nafundisha, I'm teaching today. Hebu sema amen. Sema tena amen. Na ndio maana mtu ambaye Biblia inasema hivi, katika imeandikwa hivi, ndani yake Kristo. Hizo baraka ambazo Mungu amezibariki watu katika roho. Mungu amembariki mtu gari, Mungu amembariki mtu vitu vingi unavyo katika ndani yake Kristo. Ukiwa umefaulu kuokoka, ukampokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, ina maana ile nguvu ya Yesu Kristo, ile nguvu ya Kristo ni nguvu inayokusaidia wewe kuvitoa vile vitu vya ulimwengu wa roho vije kwenye ulimwengu wa mwili. Ndio maana hivyo vitu vipo ndani yake Yesu Kristo, ili Yesu Kristo akusaidie wokovu na kusaidia kupokea mamlaka, wokovu na kusaidia kupokea nguvu, ili nguvu ya Kristo ikusaidie wewe kupigana, kupambana mambo yako ya ulimwengu wa roho, vitu ambavyo ameviweka katika ulimwengu wa roho vitokee kwenye ulimwengu wa mwili. It depend wewe uliokoka una mahusiano gani kati yako wewe na Kristo. Am I teaching? Am I teaching? Niruhusu ninywe maji kidogo.
Nikinywa maji, mgeukie mwenzio mwambie una uhusiano gani na Yesu. Mwambie una uhusiano gani kati yako na Yesu Kristo. Can you tell me that you are too close to God? Unaweza ukaniambia wewe uko karibu sana na Mungu. Unajua kuna kuwa karibu na kuna kukaribia. There is big difference to be close and to be near. You can be close to God, you can be near to God. Uko karibu na Yesu ama umemkaribia Yesu? Uko yani, my God. Katika ulimwengu Yesu Kristo ambaye ni wa rohoni anajua baraka zetu. Ndio maana sitaki ni panic, nataka nitulie. Anajua baraka za huyu mme wa Vero ambazo zipo kwenye ulimwengu wa roho ambazo Mungu amekubariki. Yeye Yesu Kristo ametolewa ili awe nguvu yako kukusaidia wewe baraka zako za rohoni zije mwilini. Kwa sababu ulimwengu wa roho una interruption nyingi sana kuliko ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa mwili unaweza ukajiavoid na maadui, unaweza ukajificha, unaweza ukakwepa yule ananidai ukajificha. Ulimwengu wa roho kama hauna nguvu ya Mungu ambao umemkaribia Yesu Kristo sana, huwezi ukajificha kwa maadui zako. Huwezi ukajificha kwa wachawi, kwa watu. Ukiingia tu ulimwengu wa roho ni kama unamulika mapepo, waganga, wachawi wanamuona Agrieli yule na magari zake zile na ndoa zake na familia na kila kitu cha kwako kinaonekana kwenye ulimwengu wa roho. Nani anahusika kukiprotect? Nani anahusika kuvilinda? Nani anahusika kuviwekea ulinzi? Nani anahusika kupigania? Ni ile nguvu ya Kristo. If you have, kama unaye Yesu, je, umemkaribia, uko close na yeye ili nguvu zake ziwe kwako zaidi, ili akutetee na kukulindia angalau kwenye ulimwengu wa roho uweze kuokoa hata kitu chako chochote. Watu wa Mungu, najua nafundisha vitu ambavyo sielewi kama kuna mtu wa ndani ananielewa hapa. Naongea na watu wa rohoni ama wa mwilini? Chai. Sasa wewe toka ulivyookoka haujawahi kupata masomo ya msingi wa ya kiroho, haujawahi. Toka ulivyompokea Yesu haujawahi kufunga siku tatu ili kutafuta hizo nguvu za Kristo. Toka ulivyompokea Kristo kuhudhuria ibada wewe ni Jumapili tu Jumapili. Naomba leo unisikilize sana. Kuhudhuria kwako ibada ni Jumapili tu Jumapili, na Jumapili yenyewe unakuja muda tena kwenye mvua hii, mmejitahidi kufika. Kuomba kwako ndio hujui kabisa. Ukiomba dakika mbili umechoka. Kutoa sadaka ndio huwezi kutoa. Yaani unajua kuna watu mpaka tunafika leo mwezi wa 10 hajawahi kutoa sadaka kwenye madhabahu hii. Yaani hajawahi kutoa sadaka, na waamini ukweli. Leo nataka nifundishe uelewe. Uelewe maskini wako uko wapi. Kuna watu ambao tumefika mwezi wa huu mwezi hajawahi kutoa fungu la 10. Je, wewe umemkaribia Mungu ama uko karibu na Mungu ama uko mbali na Mungu? Biblia inasema hivi, Bwana unanyoosha, Mungu unyoosha mkono wake kutugusa. Usidanganyike, God never touch you if you are very far to him. Mungu hawezi akakugusa kama uko mbali na yeye. Anahitaji umsogelee karibu. Naomba niulize swali, huyu yuko karibu na mimi, yuko mbali na mimi? Eh? Sogea kidogo. Ishia hapo. Yuko karibu na mimi? Yuko karibu na mimi? Eh? Huyu yuko karibu na mimi. Huyu yuko karibu na mimi. Mkono wangu unafika? Eh? Nisogelee.
Amenifanyaje? Amenisogelea. Alipokuwa karibu, sijamgusa, nisogelee. Come close to me. Kiingereza nakwambia come close to me, to be close. Na uweza kufanyaje? Sasa jiulize wewe, mkono wa Mungu unakugusa? Ili mkono wa Mungu kuguse, it depends how you are close to him. Je, uko karibu naye ama umemkaribia? Kadiri tunamkaribia Mungu kwa vitu vingi, kwa maombi yetu, kwa toba zetu, kwa sadaka zetu, kwa zaka zetu. Vitu vingi vinatufanya tumkaribie yeye. Je, usipomkaribia wewe Mungu katika ulimwengu wa roho, usipomkaribia Yesu Kristo, ziko roho nyingi sana zinaweza zikakusogelea. Hebu mtu mmoja mgeukie mwenzio mwambie neno moja hivi, wewe rohoni, mwambie wewe ni rohoni. Hebu mgeukie mwambie neno, wewe rohoni. Mgeukie, mshike, mwambie wewe rohoni ni mvuto ya watu wengi, ni mvuto ya mapepo, ya majini, ya mizimu, ya wachawi, ya waganga. Ni vile hujui tu, lakini leo utajua. Hebu piga Yesu makofi kwanza. Makofi yako madogo, niongezee makofi vizuri, niongezee makofi vizuri. Niangalie, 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 niangalie. Niangalie. Kuna vitu nimeviandaa hapa, hebu njoo. Shida unaniwekeaje huku chini hivi vitu wewe? Hebu nitolee mabox. Nitolee mabox ya chini haya. Niletee haya. Naomba watoto 10 waje hapa. Watoto 10 njooni hapa. Tamani nifundishe leo watu twende mahali. Simama sasa. Nakuomba Damas njoo. Damas simama hapa. Angalia watu. Daudi, naomba kamera yako iwe na mimi. Kama uko active ndakutoa. Hebu angalia watu. Sogea hivi Daudi. Sogea hivi, sogea. Angalia watu. Angalia watu vizuri mzee. Unaogopa kuangalia? Mimi simama kwa watu. Njoo hapa wewe Eliud. Hii ndio roho ya Damas. Roho ya Damas. Hii ni roho ya Damas. Mwili wa Damas roho yake. Tungeweka nafsi katikati, lakini nataka nifundishe. Sasa hii roho, atukuze Mungu aliyetubariki kwa baraka za rohoni. Imebarikiwa watu wakubwa. Shika hapa mwanangu. Mnatosha tu. Shika, uoneshe watu hivi. Alafu kaa na huyu hapa. Imebarikiwa watu wakubwa. Imebarikiwa biashara. Ishike hivi, ioneshe hivi. Hii roho imebarikiwa biashara. Sogea tu, isogelee. Pesa. Shika hivi. Hii roho imebarikiwa pesa. Niangalieni kwa makini sana. Mme. Hii roho imebarikiwa mme. Hebu tuweke mke kwa sababu ni wa kiume. Mke. Hii roho imebarikiwa mke. Nyumba. Hii roho imebarikiwa nyumba. Tamani ili unielewe. Kongamano hii ujue sasa wewe itakuenda utajua ufanyeje. Kazi. Hii roho imebarikiwa kazi. Ndoa. Hii roho imebarikiwa ndoa. Gari wanatosha. Hii roho imebarikiwa gari. Itosha, weka hapa pembeni. Niangalieni kwa makini. Usiku mwili unalala, roho hailali. Roho lazima itembee kwenye ulimwengu wa roho. Mfuateni huyu, mfuateni huyu. Roho inatembea. Unaona vitu vyake? Si unaona vitu vyake anatembea navyo? Si unaona? Yaani ni roho hiyo ikitembea kwenye ulimwengu wa roho, mali zake vinaonekana, vikionekana mapepo yanaona. Sa hebu Hebu simama hapo hapo. Mapepo yanaona huyu aliyebarikiwa sana, aliyevutiwa, yani inavutia. Majini baharini inavutiwa na huyu mtu, wanaona mali zake, wanaona utajiri wake. Hebu niangalie, wanavutiwa na huyu, yani kama ni mwanamke ama ni mwanaume, wanavutia. Wakiangalia ana ndoa, wakiangalia ana kazi, wakiangalia ana nyumba, wakiangalia ana vitu vikubwa, yani wanavutia. Labda ana miaka 18 ama ana miaka 10, lakini anavutia. Rudi kwenye mwili wako. Roho inarudi kwenye mwili. Mfuateni roho. Roho ikirudi kwenye mwili inaingia na vitu vyake vyote. Lakini sisi wa mwilini hatuoni. Haleluya. Tukiangalia hatuoni, tunamwona ni Damasi tu. Halo? Ni Damasi tu. Tunaona ni wa kawaida, lakini angalia alivyovisheni, angalia katika ulimwengu wa roho alivyonavyo. Amen. Usiku tena umeingia, roho yake inatoka inatembea kwenye ulimwengu wa roho. Vinaonekana rohoni, wachawi wanaona, waganga wanaona, mapepo wanaosema haiwezekani. Haiwezekani. Mbona huyu ameinuka sana? Wachawi wanaona, wewe njoo hapa tajiri. Tajiri anakuja. Sijaongelea nyota hapa, maana nyota haikai kwenye roho. Mnisikilize. Naongelea mali na utajiri alionao. Sijaongelea nyota ama kibali. Haikai kwenye roho. Huyu hapa ni tajiri. Tajiri huyu anaenda kwa mganga wa kienyeji. Daudi, jifanye mganga. Sikilizeni. Akienda kwa mganga, nataka ndoa. Haleluya. Nataka nini? Ndoa. Daudi akipiga kwenye ulimwengu wa roho, anaona amejaliwa ndoa yule. Ana ndoa nzuri. Anapiga ramli na ndoa. Daudi anatuma pepo. Kijana njoo mwingine. Njoo, njoo. Kristo yuko wapi? Kimbia hapa. Hii ni pepo. Nisikilizeni. Pepo hili linatumwa na mganga. Nenda kamwibie ndoa yake. Kachukue ndoa. Sasa bahati mbaya huyu ni mzee wa kulala. Nguvu ya Kristo haimo ndani yake. Aombi, afungi, atoe sadaka, atoe fungu la 10. Yeye yupo tu. Anaendelea, anajiona kawaida. Kuna watu wengine, jitazameni hata ndoto zenu. Kuna watu miaka ya nyuma walikuwa wanaota ndoto nzuri, ndoto ya magari, ndoto unafunga ndoa, ndoto unakaa na watu wakubwa. Leo hizo ndoto huzioti tena. Sijiulize. Jiulize ndoto zako zimekuwaje? Zamani ulikuwa unaota ndoto una duka lako. Yaani unaota ndoto unaendesha gari nzuri, unaota ndoto unakaa kwa watu, unaota lakini unaamka kawaida. Leo hii ndoto kijijini, ndoto paka, ndoto mbwa, hizo za zamani zimeenda wapi? Pepo linatuma, nenda ukaibe ndoa. Hebu mwenye ndoa huyu hapa. Inaibiwa ndoa. Sema amen. Shika, shika kabisa. Si huyu roho yake haina nguvu, haina uwezo, haina ulinzi, haipambani. Ema teaching here. Haipambani. Inaiba, inapelekwa kwenye madhabahu ya mganga aliyetuma. Huyo hapa anaikamata hii ndoa. Haleluya. Shikilia, amekamata ndoa. Alivyokamata ndoa anamkabidhi huyu ndoa. Sikilizeni, anakabidhi ndoa. Tunakuja hapa, huyu jamaa anaanza kuomba Mungu ampe ndoa. Anaomba Mungu ampe ndoa. Je, atapata ndoa? Hivi nafundisha watu. Hivi nafundisha watu. Anakuja kanisani anaomba, Mungu naomba ndoa, naomba ndoa, naomba ndoa, naomba ndoa. Je, ndoa anayo? Vya rohoni ndio vinakuja mwilini.
Kama havipo rohoni ataviletaje? Hebu nifungulie waraka wa tatu wa Yohana. Fungua mwenye Biblia. Hebu fungua Biblia. Waraka wa tatu wa Yohana. Hebu fungua waraka wa tatu wa Yohana. Fungua kila mwenye Biblia, fungua waraka. Fungua pasa unisomee hapa. Waraka wa tatu wa Yohana, ile anza ni sura ya kwanza.
Waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili.
Ndiyo. Anzia wa kwanza kabisa.
Mzee kwa Gayo mpenzi nimpendaye katika kweli.
Mzee wa Gayo mpenzi, nimpendaye katika kweli.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo.
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Huyo Agai mtu anamtakia mema. Huyu Gayo anatakiwa afanikiwe, awe na afya, afanikiwe katika mambo yote, awe tajiri, afanikiwe katika ndoa. Lakini mwishoni tunaambiwa kama vile, ndo somo langu hili. Kama, hebu rudia wote, sema kama vile roho yako ifanikiwavyo. Uwe na afya, uwe na mafanikio, uwe na kazi, uwe na ndoa, lakini utakuwa navyo kulingana jinsi ambavyo roho yako ilivyofanikiwa. Kama roho yako haina ndoa, hata kama nikikutakia ndoa hautapata ndoa, maana ndani yako hauna hiyo ndoa. Okay, nafundisha watu wa mwilini ama wa rohoni? Wangapi wananielewa? Huyu ameshaibiwa ndoa. Na yeye akija kwa mchungaji, baba nataka ndoa, nataka ndoa, lakini amebakiza mke. Mke yuko wapi? Amebakiza mwanamke. Sio hapo. Sasa huyu amebakiza mwanamke lakini hana ndoa. Anaweza akaishi na mwanamke yeyote lakini kufunga ndoa issue. Ningesikia makofi ya nguvu zaidi ya hapo. Ningesikia makofi ya zaidi ya hapo, pige Yesu makofi na vigeregere. Mungu anataka kupeleke mahali. Mungu anataka kupe haki yako. Mungu anataka afanye kitu kipya. Hebu sema tena amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Haleluya. Ataishi na mke wa kwanza no ndoa, ataishi na mke wa pili no ndoa, ataishi na mke wa tatu no ndoa. Lakini anataka ndoa. Hakuna asiyependa kufunga ndoa. Lakini anaishi na wanawake lakini kuna ndoa. Sababu gani? Ndoa ishagaibiwa. Na tena wanakuja wanawake tu hayo anakaa nao. Kuna mtu anataka kukaa na mwanamke vizuri sana, lakini mfunge ndoa hamna, ila mnakaa vizuri. Mgeukie mwenzio, na wewe si ni hivyo. Sasa huyu afanye nini? Akirudi anarudi kwenye mwili wake, alfajiri anarudi, rudi, rudi, anarudi, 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 anarudi. Mfuateni, mfuateni, ndo mali yake. Anarudi, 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 anarudi. Yumo ndani. Anafika kanisani, kwa jina la Yesu naomba ndoa, huu mwaka usipite ndoa, huu mwaka usipite ndoa, usipite ndoa, utapita. Utapita, mwambie mzee utapita tena. Huu mwaka baba na usipite ndoa, usipite ndoa yako anayo nani? Anayo huyu. Alafu imeamuriwa na nani? Simama mganga wa kienyeji. Imeamuriwa na mzee Mwakishoka, ndoa nayo kwenye madhabahu. Anatakiwa ipigwe madhabahu. Sema fire! Sijasikia hiyo. Na huyu ametolea 500,000. Sasa kazi kwako urudishe ndoa yako. Hey, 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 hey. Kazi kwa huyu. Sasa huyu akifika usiku, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Mungu, jina la Yesu, jina la Yesu. Hey. Mungu ashajua tu tutabarikiwaga tu, ashajua. Nendeni na amani ya Bwana, simamia neno. Amen, amen. Ameshika mtaalamu. Mtaalamu ameshika. Tena ameshika kwenye madhabahu yake. Kila siku anaipigia vilinge, anainyunyizia udi, anainyunyizia ubani, ina nguvu. Mtaalamu anapeta na ndoa ambayo sio yake.
500,000 yake kwenye madhabahu ameshikilia ndoa hiyo. Sasa wewe unakaa tu, nafikiri nimeumbiwa bila kuolewa, nimeumbiwa bila kuoa. Muongo, walikuchukulia, wamechukua. Nini afanye huyu mtu? Anabaki tu, baba, najua kwa majira yako, majira inakuja inapita. Kwa wakati wako Mungu tu nitapokea, inakuja inapita. Watu wa Mungu munisikilize kwa makini, nataka nisaidie watu hapa. Na tena useme amen kama unanielewa tena. Na uongeze makofi ya nguvu tena. Sasa huyu anahitaji nini? Amke. Mimi ni mwanaume, lazima nifunge ndoa. Mimi ni mwanamke, lazima nioe, nifunge ndoa. Lazima niolewe. Kwa nini? Sikubali. Anaanza kumtafuta Mungu tena. Tafuta Mungu, funga, omba, tafuta, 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 tafuta. Anapokea nguvu mpya. Pambana, pokea nguvu mpya. Ukianza kumtafuta Mungu utakuwa unaona tu. Kuna namna unaota ndoto, unashangaa, unashangaa, unashangaa mtu mmoja tu, unashangaa anavaa shela, mara mnafanya. Kuna namna ndoto unajiuliza, mbona nimeota anavaa shela alafu mtu mwingine anavaa shela ile ile? Mbona nimeota kama na mwanaume huyu alafu na mwingine anaye? Unaweza kujiuliza nini hapa? Baada ya hapo unaamua maombi na ingia katika ulimwengu wa roho. Si tena sasa yale maombi yenu yale baba unajua. Unasema hapa kila aliyehusika, kila madhabahu iliyebeba ndoa yangu, kila madhabahu iliyoshikilia ndoa yangu, na amuru moto sasa.
Oh yes.
Moto kwenye madhabahu hiyo iachie ndoa, fire.
Amen. Fire.
Hey, ningesikia watu wakishangilia wakisema amen kubwa.
Amen.
Tena ukisema amen zaidi ya jirani yako.
Amen.
Watu hatukupata vitu kiurahisi. Mapambano yanaanza hapa. Unaanza kuamuru kila madhabahu ya kichawi, ya waganga iliyoshikilia ndoa, ninaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, natuma moto, wachome moto, wapigwe na ivunja madhabahu, iachie ndoa yangu. Fire! Hebu sema fire mara tatu.
Fire.
Mara moja, mara mbili, mara tatu.
Fire. Fire. Fire.
Sema tena kwa sauti, fire! Haleluya! Hapa sasa ni wewe kupigana vita. Usikubali. Kama ni usiku utaomba, kama ni mchana utaomba, kama ni jioni utaomba. Unaanza kupambana hii madhabahu. Kadiri unavyochochea moto na kusogelea Mungu na kuwa mwaminifu, hii madhabahu inaanza kusikia kuteketea, inaanza kusikia kuwaka. Pepo liliyopewa zamana ya kulinda ndoa na lenyewe linapigwa, unalituma tena. Hebu nenda ushike ndoa. Na ndio maana usishangae unapoomba, hata kama kuna ambaye shagaolewa na ndoa wanaanza kugombana, usishangae. Kuna mtu mume wako yuko kwa kule, watagombana, atakuja.
Oh yes.
Usishangae. Sieleweki. Naeleweka hapa. Naeleweka hapa. Unashangaa ambaye ni mume wako aliwahi kuoa wakaachana ndo amekuoa wewe. Usishangae ambaye ni mume wako waliwahi kuoa akaacha ndo amekuoa. Ambaye ni mke wako aliwahi kuolewa akaachika ndo amekuja wako. Ina maana maombi yako wewe ameamuru yule pepo aachie ile ndoa, sio yake, ili waachane. Kuna vita kwenye ulimwengu wa roho vinatengenezwa. Ukiona leo ugomvi ugomvi, ni wao wanaotaka uingie pale kwa jina la Yesu.
Oh yes.
Umenielewa? Hey, umenielewa?
Amen.
Basi niishie hapa kama umenielewa.
Piga mtu wa Mungu.
Niishie hapa, tuendelee sasa kwenye kongamano.
Endelea mtu wa Mungu.
Si umenielewa? Niishie hapa. Niishie hapa. Sasa wewe njoo kanisani, mvua baba. Alafu baba, na muda mrefu sijaolewa. Au unajua kwa watu wengine ukiwaangalia waambia wewe kufa nayo. Baba njoo ufunge.
Mama mfungo madonda ya tumbo. Wewe sacrifice madonda ya tumbo. Unamwambia basi kana hivyo hivyo. Hudhuria kongamano, baba kazi nitafukuzwa. Sawa. Do you need something? Unajua kipo wapi? You are not serious. Kanisa hamko serious na mnataka vitu. Hamko serious na unataka mabadiliko. Hauko serious na unataka maisha yabadilike. Sasa inachukuliwa. Sasa ukizubaa, ibeni vyote. Anza kuiba, pepo zinatumwa pepo. Iba nyumba. Pepo liko wapi? Nenda ubebe vyote. Inaibwa na nyumba hii hapa. Peleka. Inaibwa na watu wakubwa. Na kipindi cha nyumba walikuwa na kibali kwa watu wakubwa. Ibeni vyote vya kwake, wanaiba gari yake. Anza kusema mimi huu mwaka nanunua gari. Ukinunua gari unadhulumiwa, maana ni ya mwilini, ya rohoni haidhulumiwaki. Nenda kazi, vimeibiwa vyote. Biashara vimeibiwa. Unajua kuna watu they are nothing for nothing. Unajua kuna watu hawana kitu, hata pa kuishi anasaidiwa. Sogezeni kwa mganga, pelekeni kwa mganga. Pelekeni kwa mganga. Mganga lazima awe anavitolea sadaka juu ya kuvilinda sana. Mganga anavitoleaga sadaka vio vya, analinda. Sasa unakuja kupiga lamuli, unapiga lamuli kwa mganga. Lazima mganga, ukipiga mganga nataka kazi. Mganga anaangalia kwenye soko yake, nishaga muibia Damasi, kazi hapa. Kila kitu mganga yeye anakupa tu, anakupa. Na ndio maana unashangaa watu wa duniani wanafanikiwa nini? Yuko tayari kununua kwa kila kitu, anampa mganga. Wewe hapa una kitu, unakalia maombi. Naomba gari mwaka. This is huyu ana nini huyu? Huyu ana nini? Hebu ongozeni tena. Huyu ana nini huyu? Amerudi, ametoka, amekuja, amesema, yeye anasemaje? Amekuja akiwa hana kitu na atarudi hana kitu. Yaani amerudi akiwa uchi na utarudi hivyo hivyo, nothing for nothing. Sio kama hajaokoka. Sio kama hajaokoka huyu. Si ameokoka mlokole huyu. Sana sali huyu. Lakini hana kitu. Sababu ya kukosa kitu ni nini? Hana kitu, roho yake haina chochote. Simameni. Hana kitu. Omba, utaomba nini? Nini upate? Na vipo rohoni. Apewa nini na vipo rohoni? Kanisa mnisikilize. Rohoni vimechukuliwa vyote. Mganga amevimiliki kwenye madhabahu yake. Kila wakati anatoa sadaka yake. Wewe upo tu. Na wewe, yani nikikuangalia sasa mimi nabii natabiri, naona magari kwako. Yaani wewe naona una nyota ya magari, una nyota ya hivi, inakuwaje mpaka miaka hii? Unajua kuna watu kiwaangalia, inakuwaje mpaka miaka hii hauna ndoa? Unakuwaje hauna? Mbona tunakuona una kitu? Aise, unakuwaje? Unaanza kumsikitikia mtu walishaga viiba. Anachotakiwa apige madhabahu, madhabahu yaachie, ikishaachia. Maana madhabahu ikiachia, ikipiga, hebu tunapiga, hebu tuseme moto mara 7 wote kwa pamoja. 1,
Moto.
2, 3.
Moto. Moto.
Subiri, ukisema moto kidogo, mimi najua kuna vyako vishaga chukuliwa wewe. Kadiri unavyosema kwa imani, madhabahu inaachia. Nyinyi vijana, tukisema moto mpaka ya 7, sawa, mtatawanyika. Mnakimbia wote, mnatawanyika na vitu vyenu. Madhabahu ya Daudi itapigwa moto inaanguka. Sawa eh? So tunaweka imani eh? Tunapiga madhabahu. Tunatuma moto eh? That is not joke. Inua mikono yako, sema kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Sema tena kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu.
Kila madhabahu.
Kila madhabahu iliyoshikilia baraka zangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia baraka zangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia magari yangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia magari yangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia watoto wangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia watoto wangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia kazi yangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia kazi yangu.
Kila madhabahu iliyoshikilia ndoa yangu na ilipua kwa moto, sema fire.
Kila madhabahu iliyoshikilia
Na iteketeza kwa moto, sema fire.
fire. Fire.
Madhabahu ya kiganga Waka moto.
Waka moto.
Madhabahu ya kichawi, waka moto. Madhabahu ya mizimu, waka moto. Sema fire, fire, teketea, achia kazi, achia pesa yangu, achia mara moja. Sema moto mara saba. Sema moto. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Sema tena, sema tena, fire. Daudi, teketea wewe na pepo lako, anguka chini hapo. Angukeni chini, wewe angukeni. Madhabahu imeripuliwa hapo, wameteketea. Amen. Na wewe nenda kwa Daudi pale, pepo la Daudi, anguka hapo. Tumeripua madhabahu. Sikilizeni, madhabahu imepigwaje? Imepigwa. Sema wamepigwa. Sema tena fire. Si imepigwa. Mapepo yani baraka zimetawanyika. Zimezagaa wapi? Kwenye ulimwengu wa roho. Lakini ni za mtu fulani. Huyu ameshaanza kuomba, anatakiwa afanye nini? Anaanza kuita baraka zake, anaanza kurudisha, narudisha kazi yangu. Hebu kazi njoo, kazi njoo, kazi njoo. Anabeba kazi yake, narudisha bahati yangu, narudisha watoto wangu. Anza kuja, kuja, narudisha gari, narudisha. Anaanza, nani anaishangilia Bwana Yesu? Anaanza kurudisha hapa, anarudisha maisha yake, anarudisha watoto wake, anarudisha ajira yake, anarudisha, anarudisha, vinarudi tena. Mtu mmoja aseme amen. Vinarejea kwako na wewe, ndoa yako inarejea, yako inarejea, maisha yako inarejea. Shangilia, sema amen. Huyu amerudisha tayari, amepambana, amerudisha, anaanza kuomba, Baba naomba sasa nipe kazi, nipe gari, nipe gari. Unashangaa tu muujiza wowote, gari inatokea, unayo gari lako tayari. Viko wapi? Vimeshakuja kwenye roho yako. Na hapo anza sasa kusimama na Bwana, viwekee ulinzi, damu ya Yesu vilinde, malaika wasimame, walinde mali yako, visiibiwe tena, visishukuliwe tena. Nami nakuombea wewe, mali yako irejee leo na vilindwe tena kwa jina la Yesu. Hey. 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 Orobo sheketerebo shanda mama rabo shapa. This is spirit, yani hii ni kiroho. Hii ni kiroho. Wa mwilini itakula kwake. Wa mwilini hata nielewa. Mimi nimeshaingia rohoni tayari. Hapa nimeshakuwa rohoni tayari. Natembea kwenye viwango vya kiroho tayari.
Oh yes.
Namaliza mwaka na mambo ya rohoni, napenya kwenye rohoni. Atakaenda na mimi rohoni, ataona neema, ataona mafanikio, mambo yake atarudi kwa damu ya Yesu.